Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa majina naitwa Charles Bonaventure, au wengi wanapenda kuniita Boni, na tumefanya tathmini ya Gugu Karoti kwa muda ambao Mheshimiwa Mrisho Gambo alikuwa ameanzisha kamati hii, ambayo kamati ya kuhamasisha kuteketeza na kuangamiza Gugu Karoti mkoani Arusha. Na kwa kweli tumeona kwamba uelewa umeanza kuongezeka, watu wameanza kuelewa madhara, wameanza kuelewa Gugu Karoti, lakini bado tatizo ni usambaaji wake, linaendelea kusambaa. Na sasa hivi kama watafiti wanavyosema liko mikoa mitano, yani Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Geita pamoja na Kagera, na baadhi ya mikoa ambayo limeingia, kwa mfano mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga, sehemu za Handeni jani liliingia, lakini limeweza kufahamika na wameanza kuliteketeza. Kwa hiyo uelewa tunashukuru upo na tutakuwa tunaendelea kufanya tathmini, lakini ni vizuri tasnia ya habari kwa ambao mnaendelea kuelimisha jamii, na hiyo ni mojawapo ya nguvu kubwa ambazo sasa hivi hata mkuu wa mkoa ameasa kwamba tuendelee kuelimisha jamii kwenye madhara ya jani hili.
Mimi naitwa Ndelekwa Kaaya, ni mwenyekiti wa kamati ya kutokomeza gugu karoti mkoa wa Arusha chini ya ECO. Leo tulikuwa AICC kwa ajili ya kufanya tathmini ya kazi ambayo tumeifanya kwa mwaka huu. Hili tatizo bado ni kazi ngumu, tunajitahidi kutoa elimu, lakini mwitikio ulikuwa mdogo kwa sababu watu hawana elimu na hawalifahamu. Idadi kubwa ya wananchi hawalifahamu hili gugu kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia nchini, ingawa limeshakaa zaidi karibu miaka 18 sasa, lakini watu maeneo mengi hawalifahamu. Kwa hiyo jitihada zetu na tathmini tulio nayo ni kwamba jitihada inaendelea, watu wanapokea na tunaamini wameanza kutekeleza, kuling'oa na kuliangamiza, na pia kutoa elimu kwa wale watu ambao walikuwa hawalifahamu. Lakini changamoto pia zipo kwa sababu hatuna fedha. Kazi hii tunafanya kwa kujitolea na muda mwingi tunatumia kufuata watu maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwapa elimu pamoja na kufanya mazoezi, pamoja na kuwaonyesha namna na jinsi gani ya kuling'oa.